Nimeshawahi kumtumia mtu mapene kwa sababu ya yeye kuja nilipokuwa ninaishi, alafu alipoleta stori za kwamba sijui ana excuse gani na nini na nini, nikamripoti kama tapeli kwenye kampuni ya mawasiliano, kwa mchele wangu ukarudi. Yani kuna muda nikikaa
Yaani ulimtumia mchele, ulimtumia mchele bebe.
fresh kwamba bwana, bwana sina nauli nini,
Ile ilikuwa ni Bongo hapa hapa au Dar es Salaam au ilikuwa ni nje?
alikuwa anatoka somewhere, anatoka nje ya Dar es Salaam, anatoka nje ya Dar es Salaam.
Ah, nje mkoa.
Ilikuwa ile fulani kama 20 plus hivi, unajua zile.
Eh.
Lakini wakati huo sasa hiyo 20 plus, yani sema ukisha nimeshakwambia mitikasi yangu nauza kacha, nauza t-shirt.
Eh,
Kwa hiyo unaweza ukajua hiyo 20 kwangu ina sound vipi.
eh.
Kwa hiyo kuna kule na nini, nikamtumia. Basi poa, hamna shida, mimi nitakutumia hiyo hela. Nikamtumia yale mapene. Kwa kumtumia, nimeingia zangu kulala around kama saa 5 hivi, nimekurupuka kwa ajili ya ratiba zangu nyingine. Nikakutana na ujumbe mfupi wa maneno kwamba ile safari kesho hawezi kuibuka tena. Alinichanganya sana. Alinichanganya sana.
Kwa ukifikiria ile la 20 lako kwanza ulivyolipata.
Yeah. Alinichanganya sana. Kwa hiyo nilichokifanya usiku ule ule nikawapigia kampuni fulani ya mawasiliano. Ndiye bwana, huduma kwa wateja. Bwana vipi, poa, kwema kwema, mimi fulani. Unajua wana zile taratibu zao wanakuuliza na nini.
Eh, imekuwaje?
Imekuwaje? Nikamwambia bwana, kuna mtu nifanya naye biashara na tukakubaliana nimlipe ili niweze kupata
Hela yangu.
anitumie, aweze kutuma mzigo.
Eh.
Lakini naona huyu mtu sasa ni kama amekuwa tapeli, kwa sababu baada ya kumtumia hiyo fedha apokei simu, ajibu message, kwani nawaomba mnisaidie kupata fedha yangu.